Kwa upande wa chakula cha mifugo, sisi tayari tumejipanga kuzungumza na wenzetu wa upande wa kilimo kwa kushirikiana na wao wachakataji wa mifugo, lakini pia vile vile watengenezaji wa vyakula vya mifugo, kushirikiana kuona tupate suluhu ya jambo hili, ambapo hatutaki kuona mahindi yaendelee kuwa ni tatizo kwao, hatutaki kuona soya iendelee kuwa ni tatizo kwao. Kwa hivyo tuwape kipaumbele. Sekta hii ina uwezo wa kutoa ajira nyingi kwa Tanzania na inaweza kuzalisha chakula kingi ambacho ni uhakika wa protini, na tukaondoa kabisa ile tunaita utapiamlo kwa vijana wetu, kwa maana watoto wetu, na tukapata taifa kama lilivyo lenye nguvu na watu waliofasaha kabisa.
Hata sisi kuanzia asilimia 10 ambazo Mheshimiwa Rais anatoa, juzi tulikuwa na mstahiki meya na viongozi wa wilaya wote pale, ni kwamba tumetoa kwenye asilimia 10 bilioni 3.9 na kwa vikundi mbalimbali. Na kwa mwaka huu tumeona kwamba kuna vikundi vile ambavyo vimekuja na vinataka kupata hiyo mikopo ya Mheshimiwa Rais kwa ajili ya ufugaji na kufuga kuku, kwamba pale faranga wakuze kuku.
Ndio.
Tumeona kwamba zimetoka kama milioni 150 hivi kwa ajili ya vikundi hivyo peke yake tu, na vilikuwa vikundi 8.
Okay.
Sekta ya kuku ni sekta ambayo inategemea kwa kiasi kikubwa sana mahindi kwa ajili ya kutengenezea chakula cha kuku, na kwenye formulation ile inayotumika inclusion yake ya mahindi ni kubwa, ni kati ya asilimia 60 mpaka 70. Kwa hiyo mahitaji ya mahindi ni makubwa, na ukilinganisha kwa mfano bei ya mahindi kwa sasa na ilivyokuwa mwaka jana kipindi kama hiki, unaweza kuona kwamba imeongezeka kwa kiasi kikubwa. Mwaka jana muda kama huu mahindi yalikuwa shilingi 460 kwa kilo. Leo tunavyozungumza hapa sasa hivi mahindi ni shilingi 940 kwa kilo. Kwa hiyo kuna ongezeko la karibia shilingi 300 kwa kilo moja mahindi. Na bei inavyokuwa imepanda kubwa kama ilivyo sasa, unaweza kuona kwamba inaathiri zaidi gharama ya uzalishaji wa chakula ambayo mwisho wa siku inaenda kumwathiri mfugaji wa mwisho, hasa yule mdogo mdogo.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.